Basi karibu sana katika utafiti wangu wa leo ambapo tutakuwa nazungumzia wale ambao walizaliwa mwezi Agosti, na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na speakingtree.in ni kwamba wana sifa kadhaa. Cha kwanza kabisa, kama ulizaliwa mwezi Agosti, mara nyingi wewe ndiwe kikingi cha jamii. Mahali unakotoka unategemewa sana, kwa sababu wewe ni tegemeo. Pili, unajua kupenda sana na unapenda ndoa kabisa. Tatu, wanasema kwamba unalazimisha kila mtu kutoa uzuri wake, kuonyesha uzuri wake. Kumaanisha ukiona mtu ambaye kidogo hakufurahishi, utamlazimisha, utamsukuma mpaka aonyeshe kilicho kizuri ndani yake. Na inasemekana kwamba kwa sababu ya kupenda kubeba mengi mazuri, basi huenda nyakati nyingi ukashikwa na kuumwa na kichwa au matatizo ya kiafya ambayo yanatokana na kubeba mambo mazito. Na mwisho kabisa, inasemekana waliozaliwa mwezi Agosti ni watu ambao kupata pesa kwao ni rahisi sana. Kutajirika hakuna shida. Hao ni watoto wa mwezi Agosti. Kama unatazama na ulizaliwa mwezi Agosti, kongole. Ukipata hizo pesa uje KBC ufanye matangazo pamoja nasi. Sarafina, wewe ni wa mwezi gani?
Mimi ni mwezi wa 9, Bonnie.
Ah, mwezi wa basi tutakuwa nawe papa hapa.
Nataka kujua pia watu waliozaliwa mwezi wa 9 wana uzuri upi?
Kweli kabisa.
Kuna wale ambao nimeona wamekuwa wakisherehekea siku zao za kuzaliwa mwezi wa 8, akiwemo akina Sandirita, akina Sara Owade, wengi sana.
Beatrice Gatonye pia ni wa mwezi Agosti. Na pia binti yangu Lovelyn alizaliwa tarehe 26 mwezi Agosti. Kwa hivyo naona kinachozungumzwa hapa ni cha ukweli kabisa.
Cha ukweli.
Mimi ni wa Januari pia, Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa hapa Januari, tutajua wa Januari nao ni wa aina gani.
Tutajua. Na mtazamaji, ndo hivyo sasa katika utafiti. Kufikia hapo ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Kuwa na usiku mwanana.
Nami naitwa Bonnie Musambi, tukutane tena kesho panapo majaliwa.